Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi.
Ya kuwatembelea wadau wetu wa utalii waliopo hapa kisiwani Pemba kwa lengo la kuzungumza na kufanya mazungumzo ya pamoja na vile
Nusu kwa ni 10,000 na 90%. Hiyo kuna kufikiria
Kama ikija shaka nitamtafuta.
vile kuwasikiliza changamoto zao ambazo
Nitafuta.
Tafuta nitaniita.
wanazo katika mahoteli.
Kwa kipindi tuliwahi kuicheki kucheki dakika kama ile 11 ikatoka ya nasa 11 safua miongoni mwa hizo mara
Hakika ziara hii itakuwa ni endelevu kwa kila hoteli ili kuweza kukaa nao na kujua changamoto zao. Kwa kweli wawekezaji hawa huwa wana matatizo yao, ama tukae nao ili
Sasa hivi
tofauti kufanikiwa kupata mtu mmoja karibu tangu
kuweza kujua changamoto zao ili naweza na kuweza kuwatatulia.
Umefanya na hiyo ukaorganize vizuri kwa kama ni hall vizuri,
Leo tumefika katika hoteli hii ipo hapa kisiwani Pemba, kwa yake anapendeza, na vile vile tumezungumza nao na kuweza kujua na kutueleza changamoto zao ambazo zinawakabili katika mwendelezo
kwa nini basi unaweza pesa sukari yote hivi
Kwa hiyo inaweza sawa sawa
wao wa kibiashara hii ya utalii.
wala haisumbui. Kwa mfano unaweza ukaweka stand yake hapo, mtu anakuja kwa nafasi yake, wanafanya kazi zao, walioko tayari
Kwa kweli tutoe wito tu kwamba wadau wa utalii ni wadau wetu, tunatakiwa tuwe nao muda wote kuweza kujua changamoto zao ili wawekezaji waweze kujitokeza kwa wingi kuwekeza hapa kisiwani Pemba ili kuweza kufanya hichi kisiwa cha Pemba ni kisiwa cha utalii.
Hiyo kama tukitengeneza kwa mara ya kwanza tutakoleza, lakini mara ya pili inawezekana na sasa washaanza kupata hofu, lakini dakika zote sisi unaona kutengeneza yani sawa sawa haki yake sifa
Kati ikiamua wanajamii na wazawa na wawekezaji, basi tunaweza kufanya kisiwa cha
Kiingereza sana kilemba leo, sababu lazima kabla hajafanya kazi haki yake imetambulika.
Si kwa lengo la kunyanyapaa kwa kampuni, sio kuangalia kipato, lakini.
Pemba kuwa ni kisiwa cha mkakati katika masuala ya utalii.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.